Grace Ng'ang'a, KTN.
Now, Kenyans from different parts of the country have shared their views of a new political partnership between President William Ruto and ODM leader Raila Odinga, which will see the two leaders rally their troops to support one another. The partnership has left Kenyans deeply divided in opinion, with some supporting it, while a section calling it a betrayal by both parties. As Clement Masomba reports now, a section of leaders have endorsed the union.
In yet another move, President William Ruto and opposition chief Raila Odinga have signed a memorandum of understanding which will see the two senior-most political figures in the country work together towards what they term as success for Kenya. The signing of the MOU was witnessed by their supporters who flocked the Kenyatta International Convention Center. However, their partnership spurred reactions from Kenyans who remained divided over the move. In central Kenya, majority of residents felt betrayed by both Raila Odinga and President William Ruto.
Lakini nimeona Kasongo ameshindwa na kazi, ndio hata amepeana serikali. Hata vile nataka ni apee Ruto, apee Raila kiti ya president aondoke, kwa sababu ameshindwa na kazi kabisa.
Kama watatujengea ile hospitali ya kansa iko pale Kimathi, hiyo tunasema kushikana chama hii na hii, lakini kama kushikana ni kufaidi mtu mmoja, hiyo sisi kama wananchi haitatusaidia.
Similar sentiments were shared by residents of Machakos County, Wiper leader Kalonzo Musyoka's backyard.
Sasa ameenda kuungana na Ruto. Ruto mtu amesaliti, hata watoto yatima hawasomi, hata wengine hawakuli. Sisi kama wamama wa Kongo tunaumia na njaa, wale hawa na watoto wanafanya kazi wanaumia na njaa.
Na kama amenunuliwa akaenda kwa serikali, sisi wale wengine wamebaki tusikufe moyo, tuunge Kalonzo mkono na Gachagua na wale wengine wasiingie pale.
However, on the contrary, a section of leaders have endorsed the partnership and vowed to support it fully.
What this country needs is unity of purpose. That once elections have been conducted, we come together, we pool our resources together, both physical and intellectual, to steer the ship of the nation.
Kuna viongozi wengine huwezi kufanya kazi na wao hata ukitaka. Kazi asubuhi ni ukabila, akilala ukabila, akiamuka ukabila.
Yule anakaa na baba ndiye baba yetu. Na leo tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya, ameketi na baba, na sisi kama wanachungwa tunampatia 100% support kwamba tutatembea na yeye vile amekubali kukaa na baba yetu.
What he is doing, we are fully behind him, we are fully supporting it. Sisi tuna support rais, tuna support yeye kuungana na kufanya kazi na Wakenya wote.
Clement Masombo, KTN.
All right, at this particular moment, we understand that Kenya's bold